Hapa yuko Mwenyezi Mungu. Yaani hapa hakuna juu yangu mimi, hayupo mwingine zaidi ya nani? Naeleweka? Yaani ningekuwa shehe wa kata, kuna shehe wa wilaya juu yangu. Nikiwa shehe wa wilaya, kuna shehe wa mkoa juu yangu. Nikiwa shehe wa mkoa, kuna mufti juu yangu. Sasa mimi ni Day waka.
Aswaliwe Bwana Mtume.
Hamna juu hapa. Hii lugha yangu inaeleweka. Sheikh Kwezi, hii lugha yangu inaeleweka, sio? Maana yake ni kwamba inawezekana akawa hayupo anayeweza kunionya. Si ndivyo ilivyo? Kwamba we na mimi nikasikia we. Kwa sababu inawezekana ukibisha umepoteza nafasi. Hawa wazee niliowataja, nilipanga niwatangaze leo hii. Kama kuna mtu anahisi ninakwenda sivyo, halafu hana uwezo wa kunikabili kuniambia, akawaambie wale wazee ndio wazee wangu kuanzia leo.
Sallu ala Muhammad.
Si unanielewa haya maneno? Mimi babangu alishafariki. Mzee Maulidi tumemzika hapa. Sawa? 2001. Na alikuwa mkubwa, mzee wangu amezaliwa 1902. Mtoto wake wa kwanza ni 1930, babangu mimi. Kwa wanaomjua. Sasa huwezi kwenda kiongozi una wazee, kwa sababu kiongozi unatembea gizani. Lazima upate mtu wa kukumulikia uyaone hayo mashimo. Ukiyaingia usiwalaumu. Ni wewe umetaka, lakini wamefanya kazi ya kukumulikia. Sasa mimi ni wateua hao wazee watatu. Mzee Bashiri utanisamehe, utafikia zama zako kwa sababu wale ndio wazee. Wale sasa mtu, maana kuna mtu anaweza kaona siendi sawa, si ndivyo ilivyo? Siendi sawa, wewe hujijui. Kioo chako ni muumini mwenzako. Ukiziba mlango wa kushauriwa, ukiziba mlango wa kukosolewa, unaangamia. Kama huna wa kukwambia bwana hapa hapana. Na bahati mbaya viongozi huwa hawawapendi watu wenye akili, hawawapendi. Yaani viongozi wanawapenda wale mamwitabile. Kigoma wanasemaga mwitabile. Yaani yeye ukimwambia tu anasema naam. Yule ambaye anamwambia hapana hapa usifanye, hamtaki. Anataka watu wa kuwaburuza, yaani akiwaambia wanasema naam sheikh, naam. Hawakusaidii. Hawakusaidii. Kama una watu ambao hawawezi kukushauri kwa maana ya kwamba hapa shekhe huendi sawa, na ukaona hao wanaokuambia hili hapana ni wabaya, unaenda kuangamia. Kwa hiyo mimi nimesema ndo tunaanza hizi jambo letu, umeelewa? Lakini lazima tuwe na wazee, na hao wazee wao watakuwa, mimi ni mwanao, ni mtoto wao, wanayo nafasi ya kuniambia chochote. Bwana, unavyokwenda sivyo, na mimi nitawasikiliza. Na uzuri ninapenda kusikiliza. Siuelewa vizuri? Kwa hiyo nitawasikiliza shehe. Na ni sio tu hao wazee, wewe ukiona naenda sivyo ndivyo, usisemee pembeni. Katika vitu nisivyovipenda Sheikh Bakari anajua. Yaani mimi ukisemea pembeni, siku tukienda kwenye kikao nakwambia yale uliokuwa unasema huku, sema hapa. Ndio tabia yangu. Ndio tabia. Kwa hiyo ukiniona ninavyoenda sivyo, usikae tu unasema huyu bwana naona sasa hapana. Nikabili, niambie bwana, sisi tunaona unavyokwenda sivyo. Timiza wajibu wako. Sikukusikiliza lakini umefanyaje? Usiniogope. Sijawa na hayo mapembe ya kusema kwamba sasa mtu hawezi kunikabili na kuniambia. Sina.